Wa Precision Air, naitwa Captain Itosi Marial.
Okay, unaitwa nani majina yako? Naam.
Mimi namjua marehemu Michael Ngaleko Shirima tangu shirika lilivyoanza 1993.
Mm.
Nilijiunga wakati Precision Air ilivyoanza, na alinibeba mimi kama baba yangu, alinibeba kwenye kazi yangu kama mimi kama rubani mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Mm.
Ninachoweza kusema ni kwamba Shirima alikuwa ni a guru kwenye masuala ya aviation. He was an icon and a mentor kwa sisi wote na kwa wafanyakazi wote kwenye shirika letu la Precision Air na pamoja na mashirika yote ya anga hapa Tanzania.
Mm.
Ndio.
Okay, kipi sasa kwa kifo chake ametuachia vitabu, ameacha mafunzo mengi. Jamii unadhani ina lipi la kujifunza kwake?
Nadhani neno kubwa la kujifunza kutoka kwake ni kuwa na bidii na juhudi za ukiwa na una a dream, usiogope kuipursue. Alipata changamoto sana kati ya hii safari yake ya kujenga airline ya Precision Air, lakini haku give up. Na kama alivyosema pale waliotoka kwenye speech, alisema kitu kimoja, ukianza taratibu utafika mwisho, ukianza haraka utaweza kupotea hapo njiani. Ndio.
Majina yako tena?
Jina langu ni Captain Tosi Mariale, Captain wa Precision Air.
Sawa. Shukrani sana.
Asante.
Shukran. Sasa hivi hapa tumetoka kufanya sala na sasa hivi tunaelekea airport ili kupeleka mwili Arusha. Kwa kifupi, Mr. Michael Shirima ndio mwanzilishi wa kampuni ya Precision Air, na pia yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa Precision Air. Vile vile alikuwa katika bodi tofauti, alikuwa kwenye board of directors ya I&M Bank pamoja na TOL Gases na Tanzindia, na alishawahi kuwa katika bodi tofauti pamoja na Bank of Tanzania kwa kipindi cha nyuma. Marehemu ameacha watoto wanne ambao ni Vincent, Victor, Marie na Christian. Pia ameacha wajukuu kadhaa. Nafikiri hiyo ndio kwa
Okay, hapo kidogo hapo sawa. Kama pana kitu kingine ni kwamba umesema anazikwa.
kuna mwanaye ambao tunamsubiri ambaye anatoka Marekani. Kwa hiyo tunategemea kwamba atakuja siku ya Jumanne usiku, na akishafika Jumatano sasa tunaenda kufanya hiyo misa Njiro Arusha. Baada ya hapo tutaelekea Rombo Tarakea, ambapo ndio tunategemea kwenda kufanya mazishi.
Shukrani sana.
Walikuwa ni wadhamini na aliweza kutoa hicho kuanzia toka mara ya kwanza Precision wanaanza kudhamini, basi alitoa maelekezo kwamba kila shindano la gofu linalokuwepo basi Precision waweze kudhamini. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo sisi tutamkumbuka na tunamshukuru kwa hilo kutokana na mchango wake mkubwa ambao ameufanya pia katika mchezo wa gofu mpaka kufika hapa ulipo hivi sasa.
Pishana mwaka mmoja shuleni, na yeye akaenda shule inaitwa Nanjara Middle School, mimi nikaenda Mashati Middle School. Kwenda sekondari akaenda Oldumoshi Secondary School, mimi nikaenda Umbwe Secondary School. Kwa hivyo kimasomo tukawa tunapishana hivi, lakini tumekuwa marafiki toka utoto na mpaka tumekuwa Yeye akachukua profession ya uengineer, mimi nikachukua mambo ya sheria, lakini tulikuwa tukiwasiliana mara kwa mara, shida na matatizo tunakuwa pamoja. Alipofiwa na mke wake tunakuwa pamoja, alipofiwa na mtoto wangu akaja, na kwa hivyo ni mtu ambaye tumekuwa wote kwa muda mrefu. Sasa tumekaa hata Arusha pamoja, mimi nikiwa jaji pale, yeye alikuwa pale na mpaka sasa of course, mpaka alipofariki alikuwa Arusha. Sasa nilikuwa namfahamu ni mtu ambaye kwa kweli wa dini sana, mpenda Mungu sana. Kwa sababu alikuwa kila siku nilipokuwa Arusha at least, kila siku anakwenda kanisani, kila siku kwa miguu tena, wala haendi na gari.